Ya William Ruto two term. Hata Caleb ako kwa hapo to two term. Caleb ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Nyinyi mmesikia rais amekuja hapa
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki bado wanaendelea na ziara zao za maendeleo pamoja na kisiasa kule Ukambani. Siku ya leo ikiwa ni siku ya nne tangu William Samoei Ruto awasili kule Ukambani, leo anafanya mkutano akiwa na grassroots leaders kutoka kule Ukambani, kule Kitui State Lodge. Sasa hivi kuna mkutano mkubwa ambao unafanyika pale, kuna watu wengi ambao wamejitokeza ili kuendelea kupanga na William Samoei Ruto ni mambo gani ambayo wanahitaji na pia wahakikisha kwamba wameletewa maendeleo kule Kitui na Ukambani kwa ujumla. Katika hii safari ya William Samoei Ruto ambayo amekuwa akifanya kule Ukambani, kuna changamoto na mambo ya aibu ambayo amekumbana nayo pale ground. Amekuwa heckled, akazomewa, watu wakamwimbia one term. Yeye pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, hayo ndio mambo ambayo wamekumbana nayo. Wakijaribu kuambia wananchi tuko pamoja, tuko two term, wao wanasema one term. Watazamaji, niliwaambia kwamba hapa Ukambani ni ngome ya upinzani. Hapa ni ngome ya one term. Hapa ni kwa United Opposition. William Samoei Ruto anajaribu tu pengine kwa kutumia pesa ili kukusanya umati uhudhurie mikutano zake, lakini bado watu hawajamkubali William Samoei Ruto. Baada ya William Samoei Ruto kukamilisha baadhi ya hizi ziara zake za maendeleo kule Ukambani, na vile ambavyo alikuwa anazungumza kuhusiana na viongozi wa Ukambani kama vile Kalonzo Musyoka, hatimaye naye Kalonzo Musyoka amemjibu William Samoei Ruto kuhusiana na hiyo ziara yake ya kule Ukambani. Na mbona huyu William Samoei Ruto ako na hofu sana na Kalonzo Musyoka, na bado hata Kalonzo Musyoka hajaanza ziara zake rasmi za kisiasa hapa nchini Kenya? Hebu sikiza ujumbe wa watazamaji wangu kutoka kwa Kalonzo Musyoka akizungumzia kuhusiana na hii safari ya William Samoei Ruto kule Ukambani na vile ambavyo ametumia pesa mingi ili kukusanya umati wa watu ili uweze kujitokeza katika mikutano zake. Kabla ya kuwekea ujumbe wa Kalonzo Musyoka, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha.
Miradi hiyo ambayo ana launch imechelewa, imechelewa tayari. So I'm so happy that by pushing him so hard, he's able to come running. I'll also go to his backyard in due time, in due course. But this is it. Freedom of movement is the president for everybody. Lakini amechelewesha maendeleo haya. So the launch of Ukia Road, how many times have people have been talking about hii maneno? Watu wameumia kwa hiyo barabara ya Ukia Road, na sio kusema ati anaenda kuzawadi mtu fulani, ni haki ya watu kutoka Emali kwenda Ukia, ni haki ya hao wananchi wa Makueni kupata maendeleo. Maendeleo hayo sio pesa ya William Ruto anatoa kwa mfuko wake, lakini kwa sababu sasa kuna hali ya kuogopa kile ambacho anakiona kiko mbele yake, na kwa hivyo anakaribishwa, akaribishwe kwa heshima kama rais wa jamhuri, lakini ambiwe one term. Niwaambia, mnaona ile mali yote mmeletewa na Ruto in the last 3 days. Hiyo ni kwa sababu ya Kalonzo. Huyo anamuita mjinga. Because anaona asipofanya hii kazi ya Wakamba hawa sijui nini, they will never stand with him. That's okay. Therefore you can see how valuable the name Kalonzo Musyoka is. Etha mwebunda mana hata nambo kwa takevela. Mutula ameniambia pale Kasikeu na pale Emali watu walikuwa wanapatiwa 500 shillings. 500, 500. Mutula akastaajabu pale Kasikeu mundu wizi nu nandako ndo muzizi iwako hata maana tano. But you are short change. Mbona Gachagua aliwaambia kusalimia Ruto ukitoa meno toa 3000. Mlipata short change, you are short change. Kama ulipata only 500 shillings, you are short change, my friend. But that's okay. The fact that it is able to come and spend millions trying to bribe this community, and he's doing the same. Mheshimiwa Mbaya, you look like a very good man. Tell them not to call people to State House to bribe them. This is actually called abuse of office.
My friend Danson Omari, I told you as we go forward, stand by my side. Wewe ni cholera. Because you have a duty to bring proper order and proper governance and a proper government of the people, for the people, by the people. This is the time. I will now mention from here, we know the plans they have. The reason Ruto looks a bit confident is because he knows he has an IEBC he controls. Bear with me, Mheshimiwa Mbaya, because I want you to go and tell him this. Enye naisi Kalonzo ti Raila. Mange ya Raila 2013, twinake. Mamonge ya 2017, yu mamonge ya 2022. Nyetinya Raila. Ngabo ya ndwa twikuna ikula. Makazi azia bala mongela ukethia mona mbindu. Kibindu kithei. Bwana Yesu asifiwe.
Na mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Kalonzo Musyoka kuhusiana na hii ziara ya maendeleo na kisiasa ambayo William Samoei Ruto amekuwa akifanya kule Ukambani na bado anaendelea sasa hivi. Kalonzo Musyoka, watazamaji wangu, hapo jana aliweza kutembelea baadhi ya zile projects ambazo William Samoei Ruto alizianzisha kule Ukambani, na cha kustajabisha watazamaji wangu, Kalonzo Musyoka alipata ya kwamba William Samoei Ruto alifanya kuzindua, na baada ya kuzindua tu kama ni magari ya kutengeneza barabara, zile tipa, yale machinery ya kutengeneza hiyo barabara, hizo mashini zote ziliweza kutolewa hapo, na kwa hivyo ilibaki tu lile jiwe ya kwamba hii barabara imeweza kuzinduliwa na William Samoei Ruto. So unaona William Samoei Ruto anakuwa exposed na Kalonzo Musyoka kwa vile ambavyo anafanya vitu ambavyo ni fake, vitu ambavyo havipo. Yani amekuja tena kuleta fake promises na kuwadanganya watu wa Ukambani ya kwamba atawafanyia maendeleo, lakini hayo maendeleo watazamaji wangu hayapo, ni kuzinduliwa tu, lakini kuanzishwa ama kuendelea ndio inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo watazamaji wangu, pale Ukambani ni eneo ambalo William Samoei Ruto ako na kibarua kigumu kufanya watu wa Ukambani waweze kumkubali, lakini hata afanye vipi hawa watu wa Ukambani, watazamaji wangu, sioni wakibadilisha mioyo yao na kujiunga na huu wimbo wa two term. Kuna wale viongozi wachache kutoka kule Ukambani ambao wako kwenye upande wa two term, lakini idadi kubwa, asilimia kubwa ya watu kutoka kule Ukambani wako nyuma ya Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, viongozi kama Rigathi Gachagua. Pale mwaka wa 2027 hiyo ndio team ambayo imeungana na Ukambani ili kumuondoa William Samoei Ruto uongozini. Unajua William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, amekuwa akiuliza agenda ya watu wa upinzani, mpango wao ni gani kama sio tu Kasongo, Ruto must go, one term. Unajua watazamaji wangu, agenda number 1 ya United Opposition ni kumpeleka William Samoei Ruto nyumbani. Alafu sasa kuanzia hapo wakishachukua uongozi sasa, watakuja kuendeleza mambo ambayo watakuwa wanafanyia wananchi, na tayari wananchi wanajua yale mambo ambayo yanatendeka kwa hii serikali hayawezi yakatendeka katika ile serikali ambayo inakuja. Kwa mfano kama hivi visa vya abductions, extrajudicial killings, corruption, SHA unaona haifanyi kazi, elimu imekuwa ni shida. So unaona watazamaji wangu, kuna mambo mengi ambayo yatakuja kubadilishwa na United Opposition endapo itachukua uongozi pale mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii ziara ya William Samoei Ruto na vile ambavyo mnaona amepokelewa kwa ujumla kule Ukambani ama kule manyumbani mwake Kalonzo Musyoka. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.